Wape watu Yesu, usiwape hela. Mtu anataka hela, mwambie Yesu. Hamtaki Yesu, hela hapati. Hey, mwambie hela ziko kwa Yesu, sio kwako. Na Mungu Baba akanifundisha maarifa mengi kama yale niwaeleza. Sikuambia mchane noti. Nilisema hivi kwenye ile kitabu cha Mwanzo sura ya 15, siku ya kwanza kabisa. Mwanzo 15 ule mstari wa 7 mpaka wa 18. Sasa nitasoma 7 mpaka 10 kwanza nifafanue. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kalidayo nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Sasa sikiliza nilichokifanya mimi, kwa sababu nilikuwa namuomba Mungu Baba anirithishe uchumi, nataka niwe na uchumi mzuri. Akaniambia lete viwakilishi vya uchumi. Sasa kiwakilishi cha uchumi nimesema Mwanzo 15 mstari wa 7 mpaka 18. Mwanzo 15 mstari wa 7 mpaka 18. Viwakilishi vya uchumi kwa sisi wa Tanzania ambavyo tunavitumia ni nini? Ukitaka kulipa ada unatoa hela, ukitaka kulipa matibabu hela, unataka kiti hela. Kwa hiyo humu ndani humu kila kitu tunakithaminisha kwa hela. Kwa hiyo ndio Roho Mungu akaniambia chukua 10,000 mbili, 10,000 mbili. Kwa hiyo jumla ni 20,000. 10,000 moja weka huku, 10,000 moja weka huku. Zinawakilisha ndama amepasuliwa katikati, kipande kimoja huku, kipande kimoja huku. Mbuzi ni shilingi 5,000, weka mbili huku na huku. Kondoo ni shilingi 2,000, weka moja huku, moja huku. Njiwa 1,000, weka huku, weka huku. Hua 500 500. Kwa hiyo ile 500 sarafu iwakilishe sarafu nyingine zote, weka huku na huku. Sasa kwa hiyo utakuwa umetengeneza korido la hela ambazo sasa wewe ni kitendo cha imani unachokifanya ili Mungu akuvike roho ya fedha, kwa sababu anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Anasema nitatikisa mbingu, nitatikisa nchi na fedha zitakuja. Kwa hiyo ili sasa kuna kitendo wewe unatakiwa ukifanye cha kiimani ili kwamba hicho kitu alichokisema Mungu kitimie kwako. Sasa hicho kitendo ni kipi? Ndio nakuja kukuta huku, kumbe Mungu wakati anampa Ibrahimu urithi wa nchi ambayo sio ya kwake, kuna vitu alimwambia avifanye. Hivyo vitu alivyomwambia avifanye ndio mimi nataka navirudia. Unaona? Kwa sababu yeye alikuwa anapewa nchi, mimi nilikuwa nataka hela, yani kwamba Mungu alirasimishe kwenye hela. Kwa hiyo ndio nikaweka hivyo. Narudia tena, wachawi wanaiga Biblia. Hiki kitu ninachowaambia upande mwingine wanaweza akakifanya. Kwa hiyo ndio Roho Mungu akaniambia ukishaweka hiyo korido ya hela, wewe unachotaka si mimi nikuvike roho ambayo itakuwa inavuta hela kwako, ndio. Basi omba ukiwa unapita kwenye hizo hela. Halafu wewe usiwe mshirika wa kula hizo hela. Hizo hela niletee mimi kama sadaka. Mimi nitakuachilia wewe roho iwe inavuta hela. Kama mstari wa ngapi? Ngoja nionyeshe. Mstari wa 16. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana hujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa mwenge unaopita katikati. Anawafanya watumishi wake kuwa miali ya moto, malaika zake kuwa pepo. Anakufanya wewe kuwa moto, malaika kuwa pepo. Kwa hiyo wewe ndio utapita hapo katikati ya hizo hela, huku unaomba. Sasa angalia namna ya kuomba. Kwanza wewe unaijua hali yako kwamba Kuna hali fulani unayojua wewe ya kiuchumi, mkoje nyumbani? Na hiyo hali mliifikiaje? Mlifikaje hapo mpaka mkawa na hali ngumu ya kiuchumi? Sasa usianze kujihesabia haki. Okay, ngoja nikupe urahisi. Wana wa Israeli walijikuta wako Misri. Nini kilichowapeleka kule? Nini kilichowapeleka kule? Wana wa Israeli, nini kiliwapeleka Misri? Walimfuata Yusufu. Kwa hiyo Yusufu alikuwa ndio kisababishi cha taifa zima, ukoo mzima kwenda kule. Kwa hiyo hata nyinyi hali ya ufukara kuna mtu aliisababisha. Alisababishaje? Tufanye hivi. Babu yako sasa anaangalia taarifa ya habari, anakuta anasema watu 7 wamekamatwa, wanafanya ushirikina na wamekamatwa na miili ya watu, na hiyo miili ya watu wameichinja na zile nyama wakawa wanakula. Lengo lao wapate utajiri, ama kwa imani za kupata utajiri. Babu yako anasikiliza TV, wewe hujazaliwa bado. Alafu babu yako anasema sentensi hii, anasema kama utajiri ndio hivyo, bora kufa maskini. Amemaliza. Babu anazaa babako na wewe unazaliwa. Unashangaa, unapambana kutafuta utajiri. Mapepo hayajali ile sababu ambayo ilimsukuma babu kusema hiyo sentensi, yanaisimamia ile sentensi. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kufanya, unatubu, unamwambia Mungu Baba, hii hali ngumu ya uchumi mimi sijui imetokana na nini, lakini nakuja mbele zako kutubu na kuomba utakaso kwa chochote kilichosababisha hii hali ya sisi kuwa hatuna pesa. Unaona? Kwa hiyo unapita kwenye hiyo korido, unaanza toba. Baadaye ndio unaanza kumwambia Mungu Baba, sasa naomba unifungulie milango ya kiuchumi. Utaomba, utaomba, utaomba. Ukiona mzigo haujaisha, zile pesa unazikusanya, unaziweka kwenye sanduku. Unakuja tena unaomba, unakuja tena unaomba, mpaka usikie huku ndani amani. Ndio unazifunga kwenye bahasha, kidalipo wakalale nacho. Unaona, ndio namna ya kufanya na ndio nilichokifanya. Ehe. Kwa hiyo kwa mfano kuna mtu mmoja aliniambia hivi, mtumishi, kila nikipata hela, kila nikichukua mshahara mwisho wa mwezi, ninamkumbuka mpaka girlfriend hata aliyeko Mwanza. Ninaweza nikapanda basi hapa nikaenda nikaspendi mshahara mzima Mwanza, nikamaliza. Nikaambia babu yako ama mtu aliyeanzisha ukoo wenu, ile pesa ya kwanza, mapato ya kwanza alipeleka kwa hawala. Ndio maana wewe kuna roho inakuvaa ukishapata hela. Hakuna kitu kinakufuata kwa nani, kwa bahati mbaya. Na wewe sio mwanzilishi. Unaona? Kwa hiyo usione aibu kutubu. Nikaambia kwa hiyo utatafuta hela, halafu utaingia kwenye maombi kuvunja, kwa sababu ndio maana tunaambia watu wapeleke malimbuko. Unapopeleka malimbuko ama sadaka ya kwanza, maana yake unataka hiyo roho inayopokea hiyo sadaka ndio itakayo kuvaa wakati wote. Sasa kama huyu baba alipeleka pesa kwa hawala kabla hajapeleka kwa Mungu, ile roho ya ukahaba ndio imemvaa. Ndio maana nyinyi wajukuu mkipata hela, mawazo anasema mtumishi, kuna msichana nilikuwa na mahusiano naye wakati yuko form 2, mimi niko form 4. Wewe fikiria, nimepata mshahara shilingi milioni 2. Huyo msichana sijakutana naye zaidi ya miaka 5, nikampigia simu, uko wapi? Nimekumisi. Anasema nimepanda basi hapa na mshahara wangu mpaka huko. Nikaspendi na huyo dada, nikamnunulia na vitu, nikamlipia na kodi ya chumba chake, mpaka pesa zimeisha ndio nimerudi Arusha. Unacheki mapepo yanavyofanya. Lakini kuna mmoja alianzisha, ndio maana anasema hata kwenye ufukara wetu kuna mmoja alianzisha, na kwa sababu hiyo wewe unasimama kwa niaba ya boma zima, kwa niaba ya baba, kwa niaba ya mama, kwa niaba ya babu. Wala usione aibu kwamba hawa ni baba zangu. Unasema Mungu Baba, hawa ni baba zangu nawapenda. Siwalaumu, siwanyoshee kidole cha kuwahukumu, ni baba zangu. Kwa hiyo nakuja kwako naomba toba, na mimi ninawajibika kwenye haya makosa walioyafanya. Hata kama mimi ningekuwepo ningefanya kosa hilo hilo. Ndio maana Yesu anasema mwana wa Adamu. Yesu hakujitenga na Adamu wa bustanini, kwa sababu asingeweza kuondoa password bila kumkubali Adamu wa Hawa. Asingeweza. Kwa hiyo na wewe lazima ukubali ule ukoo. Sio sema namchukia kweli babu alikuwa mchawi. Ni babu yako huyo. Ndio umetokea kwenye Viuno vyake. Na wewe mwenyewe mchawi. Sasa kama unachukia unafikiri uchawi unaondoka kwa kuchukia, hauondoki. Kwa hiyo ndio namna ya kufanya. Na ile ya pili nikawaambia namna ya ile kwamba Mungu atatikisa mbingu. Mbingu ni eneo, atatikisa nchi, nchi ni eneo, atatikisa bahari, bahari ni eneo. Mtu akitaka kukuloga anaweza kaandika jina kwenye jiwe, akalifunga kwenye konokono la baharini, akaenda akalitupa baharini. Kwa hiyo Mungu inabidi atikise, kwa sababu kuna vitu vingine vimeshikiliwa na bahari, kuna vitu vingine vimeshikiliwa na nchi kavu. Hilizo wanafikia kwenye nchi kavu, nyingine zinarushwa kwenye anga, kwenye ulimwengu wa roho, na nyingine kwenye mataifa. Unaona? Kwa hiyo sasa hao wote wanashikilia uchumi wako. Ni mifumo ambayo ina uwezo wa kushikilia fursa zako. Kwa hiyo unaomba namna hiyo. Sasa hiyo ya kutikisa ndio nilichukua jina la mtu mmoja tajiri nikamtikisa, sio siku moja. Unataka milioni kama 10, unamtikisa siku moja. Na ni lazima awe na dhambi. Akiwa hana dhambi usimtikise. Unaweza ukatandikwa kibao. Si umeshaelewa? Yesu wangu. Hao watu sijui jamani, maneno haya nayoyasema yako kwenye Biblia, sio mimi nimesema. Ndio maana nimesema mtikise mwenye dhambi kama una uhakika naye. Sijui mpaka Yesu aje. Mkifika mbinguni mtaanza kulalamika, lakini nimewaambia mimi kule mbinguni nimenawa mikono, nimeshawaambia. Mstari huu hapa, Mithali 13. Mithali 13 mstari wa 22. Mithali 13:22. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Kama mtoto wako anataka school fees, mali ya mwenye dhambi ni haki yako, mtikise. Hey! Yesu wangu. Ili darasa gumu. Okay, basi nenda kalime mchicha Ngusero. Nenda kalime mchicha. Ipi rahisi? Kumtikisa usiku kucha kuanzia saa 6 mpaka saa 12 asubuhi upate milioni 3 za ada. Nenda kalime mchicha Ngusero uone kama utapata milioni 3 za ada. Mmeshanielewa? Mtaelewa tu, matatizo yatawaelewesha. Hiki ninachosema hata kama hutakitumia leo, there is a day utakitumia tu, maana utabanwa huku na huku. Hey, sasa tafuta mwenye dhambi ni nani? Wako wengi tu mjini hapa. Wengine huyu hapa amechomoka tu juzi. Huyu naye ungembana, alikuwa na hela kweli. Wamemnyang'anya. Mhubiri sura ya pili. Mhubiri sura ya pili mstari wa 26. Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa taabu, ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhia. Mungu anakupa wewe hekima. Hekima ni nini? Ni hili neno nakwambia. Maarifa. Maarifa ni nini? Ndio hiyo mbinu niliyokuambia kuweka noti chini. Ndio maarifa. Maarifa ni kitendo cha imani. Maarifa ni kitendo cha imani. Okay, kuna maneno matatu: hekima, ufahamu, maarifa. Hekima ni neno la Mungu kama lilivyo. Ufahamu ni tafsiri ya Mungu, mafumbo ya Mungu yaliyomo ndani ya hilo neno. Maarifa ni kufanyia kazi hilo neno, ndio nakupangia hela. Sasa nyingine nimekwambia nenda kamtikise. Wewe ndio unayejua shida ulionayo, usinibabaishe mimi. Mimi nimeshakupa mafundisho. Ukisema hujaambiwa, nimekuambia. Mali ya mkosaji ni akiba kwa mwenye haki. Sasa wewe subiri useme tu huyu ni ndugu yetu, na Mungu anataka umnyang'anye, lakini wewe unakuwa na huruma kuliko Yesu. Kwamba oh, sasa nikimnyang'anya itakuwaje? Atamjua Yesu. Ukimnyang'anya, kwani sio pale anamjua Yesu na ujanja wake. Yeah. Kwa hiyo ndio tunavyofanya. Lazima kila mtu amjue Yesu. Kuna watu ambao wakiwa na pesa wanaringa. Wanyang'anye hela, watamtafuta Yesu, watakuja hapa kanisani. Wameshazoea kukaa na hela, wanaendesha gari inaenda hivi inaenda hivi, ukiwapiga watamtafuta Yesu. Kwa hiyo nataka Yesu anataka roho zao, sio magari yao wala hela zao. Hela sisi tutakula. Angalia huko, angalia hapo. Isaya 61 mstari wa 6 na 7.
Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Isaya 61:6 na 7. Isaya 61:6 na 7. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Mtakula utajiri wa mataifa, mtakula utajiri wa Freemason. Mataifa pale ni watu wasioamini. Lakini nyinyi kanisa mnasema hela ni mali ya Freemason. Wewe ni msemaji, ni mbalozi wa mbinguni, unakuja kusema sentensi ambazo sio za Mungu. Mungu amesema fedha ni mali yangu, afu wewe mwakilishi wa Mungu unasema fedha ni mali ya Freemason. Hakuna mahali kwenye Biblia pameandikwa hivi fedha ni mali ya shetani. Hamna. Nyinyi ndio mnaosema. Sasa mtaomba kama mwanamke mjamzito. Ili mpate hela lazima muombe kama mwanamke mjamzito. Ukiona kutembea kwenye korido umechoka, tafuta mto, piga magoti, mto, piga magoti katikati ya hizo hela. Utaomba maombi kama umepiga magoti. Ukiona umechoka, sogeza mto mbele, lalia tumbo, endelea kuomba mpaka hela zije. Kama mnafikiri nimekuja kuwapunguzia kazi, nimekuja kuwaongezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka ya Yesu inakupa uhalali wa wewe kuwa mhusika, tena wewe moja kwa moja, bila vyeo hivi vya makanisa, wala sio mitume peke yao, sijui manabii peke yao. Hiyo kitu sani. Wewe sio mtu wa kungojea fadhila za mitume. Agano la Mungu anasema, na hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba hizo baada ya siku zile, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, wala hawatafundishana kila mtu na jirani yake, maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao, wote watamjua. Yaani Mungu anataka kila mmoja wetu awe na uelewa wa hali ya juu kuhusu yeye. Haweki tena watu wa kuwatukuza hapa. Anamtukuza Yesu tu. Hawezi kusema namtukuza na Christian. Anataka Yesu tu atukuzwe. Christian aondoke kwenye mioyo ya watu na fikra za watu. Abaki Yesu tu. Ndio maana yake na ndio lengo lake. Unaona? Sasa kwa hiyo wewe utafanya hizo. Tena ngoja niwaambie, wala hamuhitaji kutumia nguvu kubwa. Wale ambao wana hali ya Sunday school, hata wakifanya kidogo mambo yanajipa. Wala uhitaji kuwa na misamiati mingi. Mimi nakupa tu hiyo mistari itakusaidia wewe. Yaani wewe mwambie Yesu sikiliza. Yesu sikiliza, shauri yako. Usiponibariki na hela, shauri yako. Sio lazima uwe na ufundi wa maneno. Hata ukiwa na kigugumizi, wala Mungu hajali, anaangalia moyo. Kwa hiyo ndio kitu cha kuangalia. Ule uhitaji ulionao usukume kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho nataka uone. Kwa hiyo sadaka ya Yesu imetupa uhalali wa kujiona sisi ni watoto wa hilo boma. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa ni nini? Ujasiri kuziendea hizo ahadi za Mungu alizozisema. Ujasiri. Na ujasiri hapa tafsiri yake ni nini? Usianze kusema mwaka juzi, maana kuna watu wengine kwenye madaftari wameandika dhambi walizofanya. Unatunza notebook ya dhambi kwamba mwaka jana tarehe 3 mwezi wa 4 nilianguka kwenye zinaa, tarehe ngapi sio ngapi nilidokoa. Tena unamsaidia Ibilisi. Hiyo ndio kazi yake, ndio ajira aliyoajiriwa ya kutunza kumbukumbu ya mahali ya uchafu wako. Sio kazi yako hiyo. Usiweke kumbukumbu kwenye notebook kwamba nilianguka kwenye dhambi. Sio kazi yako. Wako mapepo wanaokusanya hiyo, ndio ajira yao na wanalipwa mshahara. Kwa hiyo sababu usiwasaidie. Mungu Baba aliniambia siku moja, dhambi ni kama kinyesi. Unapoweka rekodi ya dhambi kwenye notebook, akaniambia Christian, ulipokuwa darasa la pili ulienda nyuma ya nyumba ya mwalimu Gwang'ombe ukajisaidia. Unakumbuka? Ni kweli. Nilipokuwa darasa la pili, sasa vyoo vya shule vilikuwa vimejaa. Kwa hiyo nyumba ya Gwang'ombe ilikuwa pembeni huko mapolini. Sasa ndio Mungu anasema, mbona hiyo rekodi hujaweka? Usiweke kumbukumbu ya dhambi, dhambi si. Na ukiona mtu anaenda kupeleleza dhambi yako, maana kuna watumishi.
Ulizini, ulizini na nani na nani? Hiyo information unayoitafuta ni ya nini? Unakuta mtu anaenda kusema nilianguka. Ulianguka kwenye nini? Kwenye zinaa. Zinaa ulizini na nani? Nilizini na mtumishi Mwabukusi. Aha, ulipozini na mtumishi Mwabukusi ilikuwaje? Ilikuwa ni mchana ama usiku? Alivua nguo zote ama au unamtaka na wewe? Maana unauliza maswali mengi, labda na wewe unamtaka. Watumishi wanauliza maswali hayo ya faida gani? Hana faida. Ni sasa na mtu anaenda kwenye kinyesi. Mwabukusi alijisaidia wapi? Hapa kinyesi cha darasa la pili. Unaenda kukipekua na vijiti. Wewe ni daktari, unajifunza mambo ya udaktari, medicine. Kuna watu walifanya hivyo. Kuna dada alienda kunisingizia mimi nimezini naye. Alafu wale watumishi walikuwa wawili. Wakawa wanamuuliza yule dada, tuelezee alama za mwilini alizonazo huyo mtumishi Mwabukusi. Mlizini naye mchana usiku? Ilikuwa mchana. Hoteli unaikumbuka mliozini naye? Hapana, hoteli siikumbuki. Okay, tukimleta Mwabukusi hapa, ni alama gani alionayo kwenye mwili ambayo ninyi wewe unaweza ukaisema ambayo anayo? Akasema, maana aliulizwa ulizini kabisa, anasema yeye ni zini kabisa. Alafu baadaye akasema hana nguvu. Akasema sasa kama hana nguvu mliwezaje? Alafu akaambia hajatahiriwa. Nasema na Mungu wangu ni shahidi. Na watumishi wawili ndio walimuita na wakamweka guest house. Okay, niwaulize hao watumishi. Mimi sina shida na huyo dada. Hao watumishi, unamweka mtu guest house akupe taarifa za kwangu. Nikivua nguo hapa na nikawa nimetahiriwa, mtapeleka wapi nyuso zenu? Au nikiwaomba wake zenu nijaribu kama sina nguvu za kiume? Kwa sababu wanachokichimba ni nini? Ni ushetani tu. Ni ushetani tu. Unachimba nini kwa watu? Wewe ndio umewafia msalabani? Hapana. Unachohangaika na dhambi za watu ni nini? Aliyeenda leba ni wewe. Mama yangu si ndio alienda leba? Si ndio aliteseka? Wewe uliteseka wewe? Si umeniona nimekuwa hapa? Unauliza dhambi za nini? Unaona? Kwa hiyo na ukiona mtu anakuuliza sana dhambi, anachimba mpaka watu uliolala nao, mkimbie. Mkimbie. Hamna kitu kama hicho ndani ya kanisa. Okay, Musa aliua. Musa aliwahi kuua. Mungu alipomwita Musa kuwaokoa wana wa Israeli, ulimuona Mungu anamuuliza, anamkumbusha Musa kwamba uliwahi kuua? Petro aliua. Uliona Mungu amemfuata Petro kusema wewe Petro muuaji. Sasa watumishi huo ujasiri wa kuulizia dhambi za wenzao wanautoa wapi? Okay, mtumishi mwingine akapanda mlima Sakila. Alipopanda mlima Sakila akaanza kumwomba Mungu, Mungu nionyeshe dhambi za Christian Mwabukusi. Mungu nionyeshe dhambi za Christian Mwabukusi. Aliomba siku 7, alifunga bila kula wala kunywa. Unaelewa alichoambiwa na Mungu mlimani? Akaambiwa hivi, utashuka chini mlimani, utaenda mpaka Safina Radio Kaloleni, utamkuta Christian anatoka nje ya geti. Utamwomba Christian unataka kuongea naye na uyaongee hayo mbele ya mkewe. Kwa hiyo mimi natoka kwenye geti la Safina, huyo mchungaji huyo hapa. Akaambia, mimi nikamchangamkia, wewe mchungaji, Bwana Yesu asifiwe na nini? Akaambia naomba mke wako yuko wapi? Nikamwambia yuko kazini. Akaambia naomba tuende kazini kwake. Akaingia. Tukaenda mpaka kule. Unaelewa Mungu alimwambiaje? Naenda kuiua familia yako yote. Akamwambia hivi, Christian ni mwanangu, hata akifanya dhambi nitamsamehe, lakini wewe ukifanya dhambi na kuua wewe na familia nzima. Nenda kamwambia ulichokuwa unafanya. Akaja. Ninachosikitika ni mtu ambaye nilikuwa nampa hela. Sasa anaenda kumwomba Mungu siku 7 ajue dhambi zangu za nini? Zina faida gani? Dhambi zangu haziokoi hata nzi, hata sisimizi hawezi kuokoka kwa dhambi zangu. Unaona? Kwa hiyo muwe waangalifu sana hata kwa watumishi. Wewe sema tu kwamba nimemkosea Mungu, yeye aingie kwenye. Sasa wewe ubaki na hiyo taarifa ya namna ulivyomkosea. Mimi kazi yangu ni kusema okay, Mungu anasamehe. Kwa hiyo nianze kukuombea msamaha.
Sio nianze kuchimba tena mpaka ndani. Nitakujeruhi wewe na nitanajisika na mimi pia. Ndio tatizo. Lakini baadaye wakati namuuliza Mungu, ndio Mungu akanionya kuhusu hao watu, hao watumishi. Alinionya kabisa. Unaona? Kwa hiyo naomba mutafute vitu vya faida. Ukijisaidia chooni kama unavyoondoka na dhambi hivyo hivyo. Ukishaifanya isahau. Ukishatubu sahau. Sio saa hizi naambia watu ambao waliwahi kutoa mimba wapite mbele. Wewe mwaka jana kwenye mkutano wa Mwakasege umepita. Kwenye mkutano wa sijui nani umepita. Kwenye mkutano na leo nasema waliotoa mimba unapita tena, mshamba wewe. Dhambi ukitubu mara moja imeshaondoka. Ni sawa sana wewe mtoto wako amevunja sahani. Mama, naomba nisamee, nimevunja sahani. Haya, usirudie, uwe mwangalifu. Anakuja kesho. Mama, ile sahani niliyovunja jana, naomba unisamee. Mwanangu, nishakusamee, mbona nilikwambia tangu jana? Unakwenda kesho kutwa. Mama, ile sahani niliyovunja juzi. Ndio mnachofanya kwa Mungu, kwa sababu hamjui. Unaona, ndio shida tulio nayo. Ni lazima ujue unapotubu mbele za Mungu dhambi inaondoka.